Ulikuwa usiku mwingine wa mahangaiko kwa mamia ya wenyeji wa Nairobi. Mbingu zilipoamua kufunguka kwa siku ya pili mfululizo, matokeo yakawa ni haya. Barabara nyingi zilikuwa zimefurika maji kupita kiasi. Kwenye barabara ya Arboretum, wengi wanaotumia barabara hii waliepuka, lakini wale waliopiga moyo konde na kujasiri walikiona magari mengi nusura yazame kwenye maji ya mafuriko. Hali ilikuwa hii kwenye barabara ya Mbagathi, vizuizi vya barabarani vikiharibiwa. Kadri ilivyozidi kunyesha ndivyo barabara nyingi zikawa hazipitiki na pia hatari kwa usalama. Maji ya mafuriko yaliyokuwa yakiteremka kwa kasi yalitishia pia kuporomosha kuta. Baadhi ya waendesha magari walilazimika kutafuta huduma za magari kukokota punde magari yao yalipokwama, huku wachache wakifanikiwa kupita bila tatizo, japo ilikuwa vigumu kubainisha na kufikia barabara, na hivyo kulikuwa na hatari ya kwenda kando na kuzama. Wengi walilazimika kuyazima magari yao kwani hayakuwa yakisonga kwenye misongamano ya magari iliyozonga barabara nyingi.
Tumelala hapa watu kama gari 20 hivi ndio tumekuwa hapa walking around in water. Yeah.
Mitaro ya kupitisha maji ya mvua ilizidiwa. Wafanyikazi wa mashirika mbalimbali jijini Nairobi walifika majumbani mwao baada ya usiku wa manane, kwa vile kila mahali kulikuwa na msongamano wa magari.
Sijawahi chukua muda huu kutoka tu kazini hadi pali naishi. That was like 4 hours kukaa kwa barabara kwa sababu ya poor drainage system. Kwa kawaida, especially at that time around 11:45, maybe 15 minutes.
Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ameiagiza kamati inayoshughulikia majanga kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko yanayoshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, na kuwa zaidi ya vijana 10,000 wa NYS watatumwa kusaidia maeneo hayo.
We will deploy very many youth across the city to ensure that we actually open the drainages. We've instructed that already to see how to help.
Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko haya sasa imefikia 10 baada ya mtu mmoja kuripotiwa kuaga dunia usiku wa jana. Mafuriko yameacha wahusika wakijikuna vichwa ya namna ya kutafuta suluhisho la kudumu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.